Maadhimisho ya miaka 46 ya CCM mkoani Morogoro yaliyofanyika katika viwanja vya Sabasaba, kulikuwa na baadhi ya viongozi mbalimbali.
Mradi katika
Za miradi ya maendeleo zimeletwa ndani ya mkoa.
Asiyenyoosha mchawi wanaope.
Akiwa Fatuma Mwassa ametoa shukrani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuongoza vyema katika maendeleo ya wanamorogoro, kuweka nguvu kubwa na hela nyingi bilioni 500 kwa ajili ya maendeleo hayo.
Sana, tunakushukuru sana, tunakupongeza sana na karibu tena Morogoro wakati mwingine.
Aidha, mbunge wa Morogoro mjini Abdulaziz Abood alikuwa na machache ya kuzungumza katika utekelezaji na kusema kuwa Mama Samia Suluhu amewapatia bilioni 5.2 za miradi mbalimbali ya kujenga madarasa, pia bilioni 4.8 za miradi ya afya na pia sekta ya maji ni bilioni 20.
Ametoa zaidi ya bilioni 4.8 ambazo zimejenga miradi mbalimbali ya afya Morogoro mjini, kwenye ujenzi za zahanati, vituo vya afya, ujenzi wa hospitali ya wilaya imetoa bilioni 1.5.
Aidha, katibu wa chama cha CCM Daniel Godfrey Chongolo amesema kuwa Rais Samia Suluhu ameshusha bilioni 500, fedha nyingi sana kwa ajili ya kujenga miradi hiyo inayokwenda kuchanganua changamoto mbalimbali ikiwemo kwa wanamorogoro.
Imeshusha fedha nyingi sana kwa ajili ya kujenga miradi hiyo inayokwenda kutatua changamoto mbalimbali kwenu wana Morogoro na Watanzania wanaofanya shughuli zao ndani ya mkoa wa Morogoro. Amesema hapa kamisa wetu na mkuu wenu wa mkoa, wakati amepata fursa ya kuzungumza nanyi, amezungumza kiwango cha fedha nyingi zinazoshuka ndani ya mkoa wa Morogoro kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali. Ukipiga hesabu kwa mwaka wa fedha huu tunaoenda nao ni kama bilioni 500 kuanzia fedha za uendeshaji wa halmashauri na
Nikiripoti katika chumba cha habari, jina langu ni mimi Nasra Idris Kimaro, MSJ TV.